Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sasa niende katika mipango hii na bajeti zetu kuchochea maendeleo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, unapowaeleza Watanzania kwamba uchumi ni wakati au uchumi ni mzuri, una maana gani? Kwa sababu Watanzania wetu hao ambao tunawaita wanyonge, na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi hili neno mnyonge hili mimi linaniudhi sana. Kwa sababu gani? Ina maana tunataka kuambia Watanzania wakubali unyonge na umaskini, yani waubebe mgongoni, wauwekee na mbeleko kabisa. Ni kwamba Watanzania sio wanyonge. Watanzania wakipangiwa mipango mizuri, wakaelekezwa, wanaweza kufanya kazi yao vizuri na nchi yetu ikapata maendeleo. Kwa hiyo mimi hayo mambo ya kuita Watanzania wanyonge kwa kweli inanikera sana. Watanzania sio wanyonge, Watanzania ni watu ambao wanao uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi zao, wakielekezwa vizuri, wakawekwa sera nzuri, wanaweza kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, unaposema uchumi kwa mtu wa kawaida ana maana nini? Maanake tuna vijana wasomi hapa wako wengi ambao kazi yao ni kutuandikia mabuku haya. Haya mabuku yapo ni ya wasomi, lakini Watanzania wa kawaida wanachohitaji ni maisha yao ya kila siku. Mahitaji yao, wanataka kupewa nguvu ya manunuzi kwanza, waweze kuwa na uwezo wa kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Unapomwambia mtu uchumi umekuwa nyumbani kwake, anaangalia tangu asubuhi, anaweza kumudu maisha yake. Kwa hiyo hapo sisi uchumi tuuchukue kwamba tuhakikishe watu wetu wanakuwa na uwezo wa kumudu maisha yao ya kila siku. Lakini pia mipango hii na uchumi iendeleze yale maisha yao na huduma za kijamii. Kwa mfano, nilitegemea Mheshimiwa Naibu Spika kwamba mipango ya mwaka huu itaangalia maji. Uko ukosefu mkubwa wa maji katika nchi hii. Maswali ya maji yakiulizwa hapa, wewe mwenyewe ukiwa hapo naona watu wanavyonyanyuka. Kila mtu anaangalia maji, anaongelea maji katika jimbo lake. Kwa hiyo nilitegemea kwamba mpango huu ungeweza kufikiria namna nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaondokana na adha ya maji, ya ukosefu wa maji katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka mwaka jana tulikuja na pendekezo hapa kwamba serikali ifikirie namna ya kukata pesa kidogo kutoka kwenye mafuta, tufanye reinvestment kama tulivyofanya kwenye REA ili kupunguza matatizo makubwa sana yaliyopo ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimegombea jimbo, nimegombea Bukoba vijijini huko, tulikuwa tunapambana na Mheshimiwa Rweikiza huko. Lakini jimbo la Bukoba vijijini lina matatizo makubwa sana ya maji. Kwanza, Kagera ya kwanza hiyo. Matatizo makubwa ya maji katika jimbo lile unaliangalia ina kata 29, lakini almost asilimia 55 watu hawana maji. Kwa hiyo wanapotupa takwimu kwamba kuna maji ya kutosha au asilimia watu milioni 25, mimi sikubali, kwa sababu ukienda mkoa wa Kagera kwa mfano, tuna mradi wa maji pale Bukoba manispaa ndio mzuri, lakini nenda Kyerwa, nenda Karagwe, Bukoba vijijini, Ngara, Biharamulo. Kusema ukweli mkoa wetu wa Kagera na hata ukutokea katika mpango, nimesoma kuona kama kuna Kagera imeandikwa mahali popote pale, hakuna, labda kama itakuja kwenye bajeti ya kisekta. Kwa hiyo tunaangalia matatizo makubwa na ukosefu wa maji unasababisha magonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake wanalalamika, baada ya kujenga uchumi wao wanashinda kwenye mahospitali. Maji yanaleta magonjwa mengi, matyphoid, amiba, sijui tu na vingine vinaitwa UTI huko. Kwa hiyo nakuta watu wanahangaika, badala ya kufanya shughuli za uchumi wanakwenda kwenye matibabu. Kwa hiyo tunaomba hoja ya maji iwekwe kipaumbele ili tuhakikishe kuwa tunasaidia na wanawake kuwatoa ndoo kichwani. Mheshimiwa, niongee kidogo tu kuhusu kilimo. Pamoja na kwamba mambo mengi, lakini mimi nimegundua kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna hata wataalamu wa kusaidia kilimo. Kwa sababu unapolima, mkulima na binadamu sisi tuna tabia ya kufundishwa na kukumbushwa kila wakati. Kwa hiyo hakuna wataalamu, hakuna extension officers wa kilimo na hata wa mifugo. Unaweza kwenda kwenye wilaya moja, kwa mfano nichukue wilaya moja ya Muleba, mimi natoka wilaya ya Muleba. Unaweza kukuta kuna mtu mmoja tu ambaye ni afisa mifugo, na watu wanafuga, wana ng'ombe wa maziwa, wana ng'ombe wa nini, lakini wale extension officers hawapo. Tunaomba serikali ichukue hatua ya kuweza kuajiri ma extension officers Ili wakulima pamoja na kilimo chao, lakini wapate utaalamu wa kuwasaidia. Mwisho, Mheshimiwa Spika, niongee kuhusu ushirika. Tunapoongea kilimo ni lazima tuangalie na namna kusaidia ushirika. Ushirika unasaidia wakulima. Huku nyuma ushirika ulikuwa unasaidia hata kutafuta pembejeo, mbegu, lakini pia ushirika ulikuwa unasaidia katika malipo ya wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wakulima wa kahawa kwa mfano katika mkoa wa Kagera wamepata shida sana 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 ya malipo. Mtu anauza kahawa zake anakaa miezi 6 hajapewa pesa. Nakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Leah Komanya atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine Kanyasu. Mheshimiwa Augustino Vole